أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا افتح لنا فتوح العارفين. اللهم ربنا افتح لنا فتوح العارفين. اللهم ربنا افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين، بمنك وكرمك وجودك يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين أرحمنا. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Allah Rabbul Izzati wal Jalal anaingia katika kisa cha pili katika visa ambavyo vimeelezwa ndani ya sura hii, nacho ni kisa cha baba na mwana. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Daud na mwanawe Nabiyullah man Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura hii na sura kadhaa zilizomo ndani mwa Qur'ani aliwataja mitume yake kwa vile yeye alivyokwao, na wala hakuwataja mitume hao kwa kuzingatia walivyo kwetu sisi tunavyosimuliwa. Ikifika zamu yako kutaja na kueleza, si kusoma. Kusoma soma kama ilivyokuwa katika Qur'an. Ikifika katika kueleza, eleza kama ulivyo wewe kwao, wa ila itakuwa utovu wa adabu. Mungu aliwataja vile alivyo yeye kwa nani? Kwao. Kama wewe unavomtaja mwanao ulivyo wewe kwake. Hata kama alikuwa headmaster somewhere, lakini wewe utamwita vile alivyo kwako. Yusufu we huwezi kumwita mwalimu mkuu Yusufu, utamwita kwa vile ulivyo kwake. Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Sikiliza, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana. Usiwe mtovu wa adabu, hapo umesoma. Unapokuja kueleza, eleza ulivyo kwake, usifatishe alivyosema Mungu. Mungu kaeleza alivyo kwao. Alimuita Daudi kama nani? Daudi. Akamuita Suleiman kama nani? Na wewe una ujeuri wa kumuita mtume Daudi Daudi tu chukuchuku, itakuwa Daudi mwanafunzi wangu mimi huyo. Na wewe una ufedhuli wa kumuita mtume Suleiman Selemani tu. Naeleweka sijui? Katika mashaka tuliyokuwa nayo baada ya kusoma Qur'ani, wasomaji wa leo yani wanaitafsiri Qur'ani na hasa kwenye majina kama yalivyo.
Wanasahau kwamba Mungu hawa mitume amewataja kwa vile alivyo yeye kwao. Na wewe uko hivyo? Sijaeleweka? Watu wametoa macho tu. Ukasoma katika Qur'ani Muhammadur Rasulullah, Muhammad mtume wa Mungu. Wewe Muhammad nani wako? Adabu izingatiwe. Usitake alivyoita Mungu na wewe uite hivyo hivyo. Mnafanana wapi wewe na Mungu? Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Hiyo sio khabaru inkari. Hiyo ni tahqiqan wa ta'kidan limadhmuni aljumla. Hakuna wasiwasi. Kuna vitu hapo. Na wallahi kwa hakika usiache kitu. Allamu wa qad lamu lilqasami wa qad litakid faqasamun wa ta'kidun litakid. Kwa hiyo kuna taakidi mbili. Wallahi kwa hakika ataina, tuliwapa, tuliwatunukia Dauda, Mtume Daudi, wa Suleiman, na Mtume Suleiman, tuliwapa nini? Ilma. Vitu viwili hapo kwanza, okota viwili. Aya ya 6 kwenye sura tunayoisoma tulisimamia, nakumbuka siku ya kwanza. Aya ya 6, tazama misamiati iliyotumika pale, wa innaka latulaqa. Alipokuwa akimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia lugha gani? Latulaqa. Sasa leo anamzungumza Mfalme Daudi na Mfalme Suleiman, anatumia msamiati gani? Wala ataina. Qurani isisomwe tu hivi kama nyimbo za deda, lazima tuangalie na misamiati, kuna siri gani humo. Kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa la tulaqa, lakini hapa ataina, wamepewa. Aliyekabidhiwa hana choice ya kudondosha kitu, kakabidhiwa chake. Aliyepewa ana hiari ya kukubali na kukataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikabidhiwa, na ndiyo maana ukienda katika surati Al-A'la, sanuqri'uka fala tansa. Limadha kusahau? Kwa sababu kakabidhiwa. Lugha hizi tunaelewana sijui? Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Kitu cha pili, ilma ni nakiratu ta'dhimi wat-tafkhimi wat-takfir. Akusema walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Ilma nakira. Nakira gani hiyo? Au tanwini gani hiyo? Lit'adhimi wat-tafkhimi wat-takfir. Elimu yenyewe ilikuwa babu kubwa. Mungu ameileta kwa tanwini kuonesha elimu aliyopewa Mfalme Suleiman na baba yake Mfalme Daudi, ambao ni mitume miwili hawa. Haikuwa elimu ya kawaida. Kwanza haikuwa moja, hiyo ilma haikuwa, zilikuwa elimu nyingi kweli kweli, na utaenda kuona ndani. Kwanza hiyo. Lakini pili, haikuwa ya kawaida. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Unaona hiyo eh?
Sogea, sogea kidogo, sogea. Mtume Daud na mwanawe Mtume Suleiman ni watu ambao Allah aliwapa mafanikio ya darain. Kullu minhuma kana malikan wa kullu minhuma kana nabiyan wa rasula. Walam yadhkur Allah subhanahu wa ta'ala shay'an min hadhaini ithnaini illa dhakara al-ilma lahu. Aliwapa ufalme wa dunia. Mzee Daudi alikuwa ni mfalme, Mzee Daudi alikuwa ni mtume, lakini Mungu asemi walaqad ataina Dauda wa Sulaimana risalatan walaqad ataina Dauda wa Sulaimana nubuwatan walakin Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuru al-ilma. Kwa nini? Kwa nini elimu? Kuonesha elimu ndiyo kila kitu. Elimu ndiyo Mwenyezi Mungu wakati anahitaji ya elimu anakusudia kutanabahisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unaosomewa kisa hiki wajue a'dhamu ni'amillahi subhanahu wa ta'ala ba'da al-islami huwa al-ilmu. Neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Uislamu hakuna nyingine zaidi ya nini? Elimu. Na ndiyo maana Mungu hakutaka kutaja utume walio nao, risala walio nayo, mali walizo nazo, umaarufu walio nao, watoto walio nao, wa ila akhiri. Mungu kateua katika neema zote, kaitaja ile kubwa ndio kaiweka juu. Na neema kubwa kuliko zote ni nini? Elimu. Na ndiyo kitu pekee alichokieleza Bwana Mtume Muhammad ambacho mitume wanarithiwa, hawarithiwi kitu kingine. Kwenye upande wa mali, hata wangekuwa na mali namna gani mitume yote, nahnu ma'ashara al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa. Katika Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sisi kusanyiko la manabii haturithiwi, kila tulichokiacha kinabaki kuwa ni nini? Sadaka. Nahnu ma'ashara al-anbiya la nurathu, na ukipenda utasoma nahnu ma'ashira al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa. Tulichokiacha mitume wa Mungu walichokiacha kinakuwa nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametaja neema kubwa likiwa ni darsa. Anayetaka heshima na utukufu baada ya Uislamu apambane kujua ilmu shariati wal ahkam. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu huwanyanyua always waumini wote, si kwa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, wabaki hivyo, akueleza kwa kiasi gani walioamini kwa kutenda kwao mema, Allah huwa anafanyaje? Anawanyanyua. Katika Mujadila 11 Allah anasema katika Mujadila 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, lakini walladhina utul ilma, kwa lugha ya mzee Daudi na Suleiman, utu walaqad ataina, na wale waliozawadiwa ilmu unyanyuliwa daraja nyingi zaidi, darajat alifu hiyo. Twende kidogo, tutarudi hapa kwenye elimu. Wakala Mtume Daud na mwanawe Mtume Suleimani wote wawili kwa pamoja, wakala, kuna vitu vimeondoka. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilman wa amila bimuktadahu. Wakala, Na waliishi kwa vile itakavyo elimu walipewa, kisha wakaifanyia kazi vile inavyotaka nini? Elimu. Waamila bimuktadahu waqala. Dr. Wahbatu Zuhaili kwenye tafsiri yake Tafsirul Munir, yeye alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimneemesha mja wake neema yoyote ile, kisha mja wake yule akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile, akasema fadhaka a'dhamu ni'matin. Yeye kaenda mbali zaidi Dr. Wahba. Yani ukineemeshwa neema yoyote, macho mawili, si ndio hivyo? Masikio, uwezo wa kupata harufu, kuzungumza, kila moja ni neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi. Sasa wewe ulipopewa neema na Allah ile, kisha ukamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema hiyo inakuwa ni neema zaidi. Sasa uko kumshukuru. Kawaida ya mwanadamu alivyo huwa ashibi neema. Mdengereko hapa pengine mfukoni ana nauli ya kurudi kwao 500 au buku. Hapo alipo anatamani, hapa ningepata 10,000 hapa leo mambo yangekuwa mazuri. Akipata 10 anatamani ingekuwa 15, 20. Basi na 10 nyingine 20, hapa ingekuwa 30 hapa leo. Yani kila unavyopata, na ndio maana unasikia mzee Bakhresa sasa anauza mpaka maandazi, vitumbua, nini, utasikia anauza karanga. Mwanadamu hatosheki na nini? Na neema. Lakini kubwa ya yote uwe na tabia ya kufanyaje? Ya kushukuru. Hata kama umepata sasa kila siku una uhakika wa kupata milioni 20, lakini usiendelee kupaparika ndani yake bila ya kufanya nini? Ya kushukuru. Wa itaadhana rabbukum la in shakartum. Announcement. Mwenyezi Mungu ametoa tangazo alami, mkijenga utamaduni wa kushukuru Allah ataziongeza neema, hata kama sio hiyo. Ulikuwa na neema ya ufasaha wa kuzungumza, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa elimu mfano. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu anakupa noti mfano. Ukamshukuru Mwenyezi Mungu anakushindilia watoto. Yani neema tu. Anakupa mwanamke mwenye adabu. Ndio raha. Mambo mawili tu, bakia vyote vitamu, sio raha. Raha na utamu vitu viwili tofauti. Kwenye utamu unaweza ukatokeza na uchungu. Ndio, na ndio maana bigiji tamu mwisho wake uchungu. Ile sio raha, huwezi kusema bigiji raha. Raha upate mke mkeo. Idha nadhartaha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidhatka. Ukimtazama nakupa raha. Nimejua kuteua, sikulipua, nilituliza jicho. Raha hiyo. Ukimwamrisha anatii maelekezo, ukisafiri analinda haki zako. Afanye kama tende tena, kila mtu alauko kwa moja baada ya dhana. Raha. Raha ya pili, kuwa mtu mzima ambaye tegemeo la jamii. Ndio raha ya pili. Huna pesa, huna chochote, lakini watu wakishikwa yao wanakuja kwako mzee. Raha ya ngapi hiyo? Yalobakia yote matamu. Si hata uko kwenye mambo yenu mnashinda, natokea siku mnapigwa kidogo. Sasa ile raha utamu tu. Ni kama Qur'ani.
Ni kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni raha, Mtume Muhammad ni raha. Qur'ani haiwezi kufanya ukajuta katika maisha, haikuumizi Qur'ani. Ukimshika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kukuumiza, hujamshika vizuri. Umemgusa wewe, mshike vizuri Mtume. Wakati wote unajikuta unatoboa, unashinda tu. We mshike vizuri Mtume, mng'ang'anie. Qur'ani ing'ang'anie, haikuangushi. Waqala alhamdulillah. Mzee Daudi na mwanawe Suleiman wakasema kula sifa njema na shukurani za dhati za mustahiki Allah. Yupi? Alladhi faddalana ala faddalana ala, akusema faddalana fi lugha ya Kiarabu hii, japokuwa watu hamtaki tusiulizane ala igala gani fi wau au gani. Hatuwezi kutafsiri Qur'ani wala maneno ya Bwana Mtume Muhammad, lazima vikorombwezo viangaliwe. Kwa nini ala imekuja ala? Ndiyo maana mwisho wa aya imekuja minal mu'minin. Faddalana, aliyetufanya sisi kuwa bora. Mtume Daudi na mtume nani? Suleiman, wamefanywa wao kuwa bora ala kathirin, dhidi ya viumbe wengi, bayani minal mu'minin, sio fi kathiri, katufanya bora kwenye mambo. Hiyo tafdhilia iliyokuja hapo inarudi kwa waja, na kuingia kwa kathiri inaonesha qimatu alkhushu'i watawadhu'i min nabiyillahi Dauda wa man wa Sulaimana. Walikuwa na tawadhu, hawakusema faddalana ala almu'minin, wameweka baka wao, wamewazidi wengi, na maana wapo wengine wamefanya nini? Wamewazidi wao. Sasa wewe ukisoma, kwa sababu jambo lenyewe ni elimu hapa, kama umeangalia, ukijiona wewe umewazidi watu wote, wewe bilisi, wewe bilisi. Mtume wa Mungu Daud, mtume wa Mungu Suleiman hakusema tumewazidi wote. Mungu katufanya bora ala kathirin, sio ala jami'in. Hawakuwazidi viumbe wote, bali wamewazidi walio wengi, lakini wapo wachache, kuna uwezekano wamebakisha asilimia, kwa sababu wao hawaijui dunia nzima. Sasa wewe ukikaa umesoma tabatiada yako, wenzio wote hawajui, unajua wewe na shehe wako tu, shida hiyo. Nilisema mara moja pale nyumbani darasani na jamaa zangu hawa, Mungu mwenyewe kuhusiana elimu alisema ma utitum minal ilmi illa qalil. Sasa unajidai na kitu kidogo, na kamwe hamukupewa katika elimu isipokuwa kiwango kiduchu. Mungu amesema katika elimu amegawa kiwango. Sasa wewe unatamba na kitu kidogo, wote hamjui, wote najua mimi tu. Kitu chenye kwanza unajua, najua kama kidogo. Mimi sijapata kuona mtu ambaye anatamba duniani na watoto wengi wangapi? Mmoja. Una wengi wangapi? Mmoja. Ala, wapo watu huko hawajabahatisha, wana watoto 20. Mzee Daud Nabiyullah alikuwa na watoto 19. Huyu tunayemzungumza hapa alikuwa na watoto wangapi? 19. Manake tukiulizana habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ndio walimu wenyewe wa madrasa. Mtume alikuwa na watoto wangapi? Tutapoteana hapa. Kutaja idadi ya watoto wa Mtume Muhammad tutapoteana hapa, alikuwa na wangapi? Sasa sikwambii umuulize mtu Mtume Daudi alikuwa na watoto wangapi. Shekhe, mbali kwa mzee Daudi, tuanze kwa Mtume Muhammad, alikuwa na watoto wangapi mjomba? Kila mtu atataja idadi yake. Na vitabu vya sira tumesoma, tumeacha mule mule. Alikuwa na wangapi? Nimesikia hizo sauti za watu wanne ndio wamejibu. Watu wanne, sauti za watu wanne. Watoto 7.
Lakini mzee Daudi alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam alikuwa na watoto wangapi? Mtume Isa alikuwa na watoto wangapi? Tafuna tafuna kama bigi jitu, mtafungulia. Mtume Isa wenzetu wanamuita Yesu, alikuwa na watoto wangapi? Hakuwa na mtoto kwa sababu hakuoa. Hakuoa. Vijana mtaani maneno yao waachieni wenyewe. Yesu asifiwe, asifiwe na nani? Hana mke wala mtoto. Atafiwa na nani? Yesu asifiwe, ndio afiwi. Hana baba, hana mtoto, hana mke. Hawezi kufiwa. Walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma. Na wallahi kwa hakika tuliwazawadia Daudi na Suleiman ilmu ya aina yake, ilmu nyingi, ilmu shariati wal ahkam, ilmu mantiqi tayr, ilmu lughati aljanni washayatin. Hizi zote ni katika nini? Elimu. Walijua sheria, walijua mpaka maongezi ya ndege. Wanasema wanawavyuoni, mara moja Daudi alipita kwenye mti chini, alaihi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Juu kulikuwa na tetere, aliimba kidogo tu. Mtume Suleiman alikuwa ni Mtume Suleiman, mtoto sio baba. Yule tetere aliimba kidogo tu, tete tete, kasijikanyamaza. Mtume Suleimani aliwageukia watu wake, anawaambia, mnajua nini anasema tetere huyu? Hatujui. Tetere anasema laula alkhalqu lam yukhlaq. Kwa nini hawa watu wasingeumbwa? Mbona hawana faida? Amwabudu, mmefuata nini? Kasema tetere. Tafsiri anazitoa Mtume Suleiman, laula alkhalq lam yukhlaq, kwa mlio wa nani? Wa tetere. Sasa unashangaa mtume wa Mungu kupewa haya. Wafugaji kwa kukaa sana na ng'ombe na punda na wengine, anajua huyu sasa anataka maji, huyu anataka majani, anajua. Sio mtume ni fula fula mmoja hajawahi kuswali toka azaliwe. Fika wakati kwa mazoea ya kukaa sana na njiwa, anajua njiwa wake wanataka nini. Sasa unashangaa kujua mtume, utakuwa na matatizo. Mgogo anaweza kujua haya kwamba huyu ng'ombe sasa hivi anasema anataka kujisaidia. Unaona mburuza tu, unamwambia hali si nzuri. Sasa ukiendelea kumburuza hujamuelewa, unamburuza huko anayeachia. Hukunielewa, acha mimi nifanye shughuli yangu. Anafyatua. Wanasema Waarabu, at-takraru allama al-himara. Kule kurudia rudia kulimfanya ajue baadhi ya majambo punda. Bakola wa unamvuta huko. Kumbe nikivutwa hivi manake kona kulia eh. Basi ile wa kazoea kajua. Kumbe nikifanywa hivi maana yake break eh. Kumbe nikinyanyuliwa kwa hivi maana yake niongeze speed. Ile at-takraru allama al-himara. Kuna wazee wamehifadhi sabihisma msikitini kwa sababu ya kusoma kila Ijumaa na Idi. Mzee ajaenda madrasa kahifadhi sabihisma. Kahifadhi hal ataka. Ndio wazee wajaenda madrasa sababu imamu anasoma kila siku. Maimamu wa siku hizi mnajifanya mmehifadhi msafu wote, mnaenda ndani aya ya kwanza ya pili mshasahau. Basi mbwembwe nyingi, unaenda kwenye Arafi Anami uonekana umefuta zote. Watu mwingine wanataja shangazi zako tu. Wazee. Faddalana ala kathiri, alitufanya sisi kuwa bora kwenye mambo mengi. Min ibadihi almu'minin, katika waja zake walio waumini. Wawaritha Sulaimanu Dauda wirathatu ilmin wa nubuwatin La wirathata malin. Tunarudi pale pale juu. Wawaritha Sulaimanu Dauda, na akamrithi Mtume Sulaimani kumrithi baba yake nani? Daudi. Alirithi nini? Elimu na utume Mungu alimpa. Tulisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu maashara al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa, sio wirathatu mali, haukuwa urithi wa mali. Katika riwaya, katika hadithi nyingine pia imekuja katika Bukhari, al-ulamau warathatul anbiya, wanavyuoni. Hapa kuna kitu cha kuongeza, jamii ielimishwe kuheshimu wasomi ndio baraka ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Walipodhalilishwa wanavyuoni, baraka inaondoka katika ardhi. Liannahum ala karasi al-anbiya, wasomi wamekaa katika viti vya nani? Nani aliyemdhalilisha mtume akatoboa? Walifeli. Basi vile vile wale waliokaa katika viti vya mitume wakidhalilishwa, watu wengi wanaharibikiwa katika maisha yao kwa sababu walikuwa mahodari wa kudhalilisha mashehe. Nilisema siku moja, wale waliotengeneza kigrupu pale Chiota dhidi ya Sheikh Suleimani Imrani Kilemile, kile kikundi fuatilia chote, hakuna mwenye hali nzuri. Wote wanauliza ni uwe si uwe, wana hali ngumu katika maisha. Fuatilieni. Walimdhalilisha shekhe kwa sababu ya nini? Matashi ya kupenda uongozi wa msikiti. Wote wana hali ngumu, wanatakiwa warudi kwa Mungu wao. Kumdhalilisha, usiseme unamdhalilisha huyu, unaidhalilisha ilmu aliyoiweka pale nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli man kana li hasida atadri ala man asaata al-adaba. Ehe, nenda kamuulize yule ambaye anayenifanyia mimi husuda. Hivi kwa kunifanyia kwako husda mimi, unajua nani unamvunjia adabu? Asata ala Allah liannaka lam tarda lima wahaba. Unapomfanyia mtu husda mwenye neema, ujue unamvunjia adabu nani? Mwenyezi Mungu, kwa tafsiri ya kwamba hujaridhika na kile ambacho Mungu kamtunukia huyo. Ardhi, vitongoji, miji, wote wanaodhalilisha ulama wanaharibikiwa. Nenda sasa kafanye homework hiyo. Tujitahidi kuwa na lugha zenye breki. Anas ibn Malik anatuambia Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kana yukhazinu kalama. Huyo ndio mwalimu wa umma, Mtume Muhammad. Kana yukhazinu alikuwa anaweka baka, anabakisha maneno, amalizi maneno. Ukisoma umejua juzu mbili, jua kuna wengine wanajua tatu. Ukijua tatu, kuna wengine wanajua tano mpaka sita. Dunia yetu, baraka Mwenyezi Mungu alizijaza kwa manabii. Manabii wameondoka, warithini wa manabii ni nani? Wana wa vyuoni, wasomi. Na ndiyo maana wanahimizwa watu wapambane kuzalisha wasomi kwenye familia zao ili kutia baraka kwenye ukoo. Weka baraka na nuru kwenye ukoo wenu. Pambana mwanao asome. Huku unampiga daku, huku na mcheza kinyantindiri, huku na muokota makopo, testa wagongo kule juu. Yaani una watu ajabu ajabu tu kwenye familia. Na hao wanadhalilisha. Akifa babake anamfuata Sheikh Isa, Bwana nimefiwa, anakuwa mdogo kama Pritoni, kidonge cha mafua. Na akifika anaishia mlangoni, anafungua ile pazia, yule pale yeye anageuka, aingii, anambia Sheikh, yule baba yake ndio kashala. Wawaritha Sulaimanu Daud. Mtume Suleiman alirithi kazi ya mzee wake Mtume nani? Daudi. Arrisala wa wal ilm. Leo watu wanagombania majumba, vibanda na viwanja, sio kugombania tu. Mwenyezi Mungu atunusuru na azinusuru familia zetu. Watu wanafikia mpaka kufanyiana hasadi na sihiri. Sikiliza, wiratha bora ni wiratha ya nani? Mtume Suleimani kwa babake nani? Ndio ulikuwa urithi bora. Rithi ilmu. Anatangaza moja katika neema za Allah alizompa Mtume Suleiman. Waqala, na akasema Mtume Suleiman, ya ayuhan nasu, ta'dhimu nafs, ta'dhimu nafs, ulimna. Hakusema ulimtu, ulimna, ta'dhimu nafs. Enyi watu nyie, ulimna, tumepewa sisi elimu gani? Tumefundishwa sisi mantiqa tayr, wal mantiqu wan nutqu sautun mu'abbirun amma fi nafs. Al mantiq wan nutqu ni sauti ambayo inaeleza kilichomo ndani ya nini? Ile sauti ndo nafichua. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu lil fuadi dalila. Ulimna mantiqa at-tayr, tumefahamishwa sisi kufahamu wazungumzacho ndege. Hapo sisi si kwa maana Suleimani na wengine, ni Mtume Suleimani yeye kama yeye jitukuza. Ya ayuhan nasu, wewe umeelewa nini? Fiat inavyopumua hujui kwamba hiyo sasa imechoka, utakobadilisha gia, hujui. Inaoneshwa sasa moja katika taaluma alizosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Katika hizo ilma alizopewa Mtume Suleiman ni kuelewa ndege wanasema nini. Kitieteti, kitinimbo, shorwe, die, isosi, wote vikiongea tu tie tie tie, kashaelewa Mtume Suleiman. Wewe unajua lugha gani? Hicho Kiswahili chenyewe hakieleweki. Na kwenda kukojoa mkojo. Kiswahili hicho hamna. Hamna na kukojoa juisi shekhe. Kusema nenda kukojoa ni mkojo tu. Na kwenda kuoga maji. Ah, huyo anaoga uji nani? Kuoga ni maji tu. Nimekwenda nikamkuta hayupo. Ndio Kiswahili lugha yako na bado kinakushinda. Alafu unadharau mitume ambao Mwenyezi Mungu amewapa nyongeza na upana wa taaluma. Anauliza mtu hapa msikitini, shehe na swali. Kwa mfano mtu kaoa mkewe, eh? Mtu kaoa mkewe. Sasa swali gani? Mtu anaoaje mkewe? Ah, msiogope kuuliza ndio mtaelewa. Ah, kama mambo yenyewe tunachunguzana mpaka kupanga maneno tutakuwa siulizi. Wewe uliza hivyo hivyo tutaelewana tu. Ulimna mantiqa at-tayr, tumepewa sisi elimu ya kujua wakisemacho ndege. Wa utina min kulli shay, Mtume Suleiman anasema na tumepewa kila kitu.
Wa minha almulku wan-nubuwa. Tumepewa kila kitu. Mtume Suleiman ana kila kitu. Ana mali, ana ufalme, ana elimu, ana utume, ana watu. Lakini sio kama wa Mzee Mpili. Ana watu. Wa utina min kulli shay. Na min hiyo imekuja hapo zaida lilmubalagha. Ilikuwa inatosha. Wa utina kullu shay'in, wa utina min kulli, imekuja hiyo zaida lilmubalagha. Wakala, na akasema Mtume Suleiman, ya ayuhan nasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayr, tumepewa sisi, kwa maana ya mimi Suleiman, ujuzi wa kujua wasemacho ndege. Na hii ni majazi mursal katika balagha, ni majazi mursal min dhikri al-ba'dhi wa iradati al-kull. Kataja lugha ya ndege, lakini mpaka sisimizi, wanyama. Akilia tu ng'ombe, anajua huyo maana yake hata kukojoa. Oh, kashiba huyo. Alikuwa anaelewa Mtume Suleiman. Wa utina min kulli shay. Akafunga, inna hadha lahuwa alfadlu almubin. Kaondosha shaka. Taukidi mbili, inna na lamu muzahlaqa. Inna hadha, hakika hili la kujua lugha za viumbe sio sisi. La hoa, hakika hiyo. Manake taukidi zimekuja hapo. Manake ile inna lamu muzahlaqa na hiyo dhamiru alfasli baina ya ismu inna na habari yake. Taukidi tatu hizo. Usitoe macho kama unioni. Mungu kataka kuweka hivyo. Inna hadha, hakika hili, ili peke yake, ili tu la kujua sisimizi anasema nini, ili moja tu la hoa, hakika hilo. Angalia iltifati hiyo, iltifati hiyo mibalagha hiyo Mungu alivyoweka, afuta kusoma balagha. Maana inna hadha alafu huwa, angalia lugha ilivyokatai. Inna hadha alafu huwa, ishara lilqarib, dhamir lilbaid. Hatari kabisa wasikilizaji. Qur'an imejaa balagha. Ndio ile ha antum haulai. Mungu atakaije vile? Ehe, nyie hawa. Kama uelewi wewe, lakini Mungu mwenyewe ndo kakusudia iwe hivyo. Ha antum haulai, antum na haula. Ehe, nyie hawa. Usitafsiri vingine. Mungu ataka ije. Inna hadha, hakika hili la kumuelewa kunguni akilia anataka nini? La hoa, hakika hilo alfadlul mubinu. Alhamdulillah, waqala alhamdulillah faddalana la huwa alfadlul mubin. Umeiona inarudi kule, faddalana ala kathiri, inaanza hapo. Ile kuwafanya wao wanaweza kumuelewa mbu wanapopita ile ni fadhila, ni heshima ya wazi, katuheshimisha. Wa hushira li Sulaimana junudu minal jinni wal insi wat tayr. Umeona hiyo eh? Kuonesha mzee Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wa afdalu salati wassalam, walielewa lugha za wengi mpaka majini walikuwa wanaongea nao. Mimi sizungumzi vizuri. Mungu kataja nani?
Maji sio vizuru kwa lugha za manengeleko. Unatengeneza vidubwasha vyako upate kuzuru wenzio. Yule sio jini, we mchawi kama wachawi wengine. Unabomba huo vidubwasha vyako, unachora chora na nini, mtoto wa watu nyumba ya pili mara anaanza kwa tie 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 tie. Wewe unacheka huko, we mwanga. Wale sio majini. Mchawi acha. Wahushira li Sulaimana junudu ala ta'biri alhal la ala ta'biri zaman. Anaposema wahushira li Sulaimana junudu ala ta'biri alhali la ala ta'biri zamani, si kwamba lilifanyika mara moja. Hii ni hali, Mwenyezi Mungu anaelezea mazingira kana kwamba wakana yuhsharu li Sulaimana junudu, na ilikuwa katika maisha yake kila anapotembea Suleimani anakusanyiwa jeshi lake anafatana naye. Haikuwa jambo la mara moja, ala tabiri alhali. Akiwa anatoka Suleiman, kaini pembeni, si kama king'oro cha Magufuli, tim tim. Wahushira li Sulaimana junudo, anabainisha sio junduhu. Akusema wahushira li Sulaimana junduhu, wahushira li Sulaimana, yani majeshi yake. Alikuwa na majeshi majini, alikuwa na majeshi wanadamu, alikuwa na majeshi ndege, alikuwa na majeshi, alikuwa na majeshi ya namna mbalimbali. Wewe walinzi wako wote watu watupu. Sasa Nabii Suleiman alikuwa na majeshi mbalimbali. Mungu anabainisha bayanun min babi tamthili, si kwamba maisha au ni mfano. Hiyo min imekuja hapo ni bayanun min babi tamthili, ni ufafanuzi katika sura ya kutolea nini mfano. Majeshi yenyewe ya Mtume Suleimani minal jinni, kama vile majeshi ya kijini. Wanasema ilikuwa Mtume Suleimani anapotoka, kundi la nyuma yake wanakuwa wanadamu, alafu wanafuata nani? Majini. Ndege wanakuwa juu. Kiumbe wa kwanza kutumia mwamvuli, likiwa linapiga jua, wale ndege walikuwa wanakunjua mbao, wanamfunika Mtume Suleimani asiungue, atembea. Mwamvuli wake zilikuwa mbawa za ndege. Wanaungana vipi? Sio kazi yako, anayesema Mungu. Usidhani majeshi yake Mtume Suleiman, ndege nayo iliposema minal jinni wal insi wat tairi, eti ndege nao walikuwa wanatembea chini kule, helikopta. Wewe unaona leo akitembea Mwamunyange, helikopta iko juu, unaona kafanya jipya, kaanza Mtume Suleiman. Na hakuwa ndege mmoja, kisosi tu, tongwa, die, kitietie, kitinimbo, wote huko juu unaona vipanga, kunguru wote kwa wanatamba kule juu. Mtume Suleiman anapita chini. Wewe leo umepata uwaziri tu unaringa hivyo. Chuma hiki kinalindwa mpaka na majini. Ukija na mambo ya siri jini kaona, unaoneshwa kidole tu kule. Ukija na mambo ya dhahiri jini na watu wameona, mpaka tongo akaona. Kipanga na kudonyoa. Ndio wapambe wa Mtume Suleiman. Wahushira li Sulaimana junudu, na ikawa yuwakusanyiwa Mtume Suleiman majeshi yake, ile convoy, minal jinni, kama vile majini, wal ins, na wanadamu, aliyo istighraqi wat-tayr, na nani, na majeshi ya ndege mbalimbali juu. Watu wanaona pamechafuka. Wakati mwingine mtu yuko nyumbani kwake anaona juu, anajua Mtume Suleimani anapita. Ndege walivyojazana wanatembea, jua huko hapo mbele kuna Mtume Suleimani. Mungu anasema fahum yuzaun.
Basi majeshi hayo fahum, basi majeshi hayo yuzaun, ugawanywa kwa mpangilio, hawachanganyiki. Maana unaona katikati ya majini kapita kitinimbo kuna yani wanakwenda kwa mpango. Fahum alwazu almanu, wanapangwa kwa utaratibu, hawa wanafuata hawa wanafuata hawa, ndio kamvo ya mtume nani? Suleiman. Fahum yuzaun, basi majeshi hayo ugawanywa kwa mpangilio. Hatta idha atau ala wadi namli, hatimaye mara moja walifika katika jangwa lenye sisimizi wengi. Wadi min ardhi Sham, nalo ni jangwa katika nchi ya wapi? Ya Sham, ambayo sasa imepasuliwa. Kuna nchi kama saba: Palestina, Syria, Lebanoni. Zamani ilikuwa inajulikana jina moja tu, nchi ya wapi? Sham. Sasa hivi katika mipaka Andalus, Waspeni walikuja wakagawa. Tunaposema Shamu sio nchi moja kama zamani. Sasa hivi Shamu ni nchi kama saba hivi. Hatta idha atau ala wadi namli, na jangwa lenyewe mpaka walipofika katika jangwa lenye sisimizi wengi. Na Mungu si anagawa hiyo, sio viumbe tu. Unakwenda hata kwetu Rufiji, Rufiji yote ni Rufiji, lakini kuna maeneo unakuta kanga wengi, ndege wale, kwingine kanga wanawatafuta nokela, mbutuka, mbawala, wengine hawajawahi kuwaona, hawajui, lakini wote ni Warufiji. Kama anavogawa mazao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kawapa mafenesi mengi, wale kawapa nazi, wale kawapa machungwa, wale kawapa korosho. Mungu anagawa hivi vitu. Basi kuna eneo kwa sisimizi wengi kuliko. Hata idha atau ala wadi namli. Ipo kauli nyingine nasema ni jangwa fulani kule Yaman, lakini al-arjah ni jangwa katika nchi ya wapi? Sham. Sham. Mtume Suleiman na jeshi lake hilo au majeshi yake hayo, na kwa kuwa rais wao sisimizi aliona na alinusa harufu ya majeshi mengi, hata idha atau ala wadi namli qalat namlatun, taul fardio, annamlu annamlatun, akasema sisimizi mmoja ambaye ndio alikuwa nani? Ndio mfalme wao, bosi wao, akawaita wanawe. Qalat namlatun ya ayuha namlu, enyi sisimizi nyie, haya sun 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 sun, haraka haraka, hajila hajila, udkhulu masakinakum, maskan masakin, ingieni katika makazi yenu. Udkhulu masakin, mansubun ala nazi al-khafif, kwa sababu dakhala ni kitendo kile, sila yake ni fi. Unaposoma lugha ya Kiarabu dakhala inaeleweka kwa sila, na sila yake ni nini? Fi. Dakhala fi. Sasa imeondoka fi, ndio maana imekuwa masakina. Sio mansubun ala al-maf'uliyya, hiyo ni mansubun ala nazi al-khafidhi, imeondoka harfu jari hapo ijaza. Udkhulu masakinakum, ay udkhulu fi masakinikum, ingieni kwenye makazi yenu. Na kwa sababu ni ndani ndio maana inakadiriwa fi dharfiyatun makaniya. Illa nini? La yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, akusema wa junduhu, mpaka yule rais wao alijua majeshi ni mengi mno. La yahtimannakum kai la yahtimannakum, ili asije akawasagasaga. La yahtimannakum, asije akawasagasaga Sulaimanu, Mtume Suleimanu wa junuduhu, na majeshi yao.
Sisimizi alijua Mtume Suleimani ni nani. Hali za mitume wote wa Allah si madhalimu. Hali ya mitume wa Mwenyezi Mungu si waonevu. Na ndiyo maana akabainisha, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, alafu wahum la yashurun, wahum la. Haina maana ikitokea mmekanyagwa Mtume Sulaimani atakuwa anafanya makusudi, asije akawasagasaga akawabanabana akawatimbinyua Suleimani na majeshi yake, hali ya kuwa wenyewe hawahisi kwamba kuna kitu wanakifanya, watakuwa wajui hilo. Hawatofanya hivyo Suleimani na majeshi yake kwa dhulma, bali kwa sababu nyinyi ni viumbe wadogo wadogo. Sasa ili kuepusha matatizo, ingieni kwanza ndani. Sauti ile Mtume Suleimani, Mungu anaendelea kubainisha katika sura hii neema ambazo alimpa Mtume Suleimani. Sauti ile ya sisimizi boss, Mtume Suleimani aliisikia. Fatabassama dhahika, akatabasamu hali akiwa anakifungua kicheko, dhahikan. Fatabassama litaqibi alfujaa, ndipo hatimaye Selemani akaanza kutabasamu dhahika. Tabasamu yake haikikomea hapo, kuna kutabasamu na kucheka, hali yake akifungua kicheko. Maki alitabasamu kisha akafanyaje? Watu wanamwangalia mzee Suleiman, ana nini? Kaelewa. Na Mwenyezi Mungu anayaeleza maneno haya akimwambia Bwana Mtume Muhammad kwa lugha ya Kiarabu. Haina maana sisimizi waliongea Kiarabu. Haina maana Mtume Suleimani alikuwa anaongea lugha ya Kiarabu. Mungu anatafsiri ili apate kuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, kwa sababu Kiarabu ndiyo lugha yao. Kwa ame translate kutoka katika lugha hiyo kuleta hapa ili mimi na wewe tuelewe. Fatabassama dhahika min qawliha, min sababia hiyo. Fatabassama dhahikan min qawliha, kwa sababu ya maneno yake yule sisimizi mkuu. Waqala wau thumma hiyo, baada ya kumaliza kicheko sasa, waqala wau thumma, ai thumma qala, ni wau thumma. Baada ya kumaliza kicheko Suleiman karudisha network sawa, waqala thumma qala, kisha akanyanyua mikono kuomba, rabbi auzi'ni, rabbi yassirli, rabbi alhimni, rabbi sahili, ewe Mola wangu mlezi nifanyie wepesi mimi. Ndio hapo Nifanyie wepesi mimi an ashkura ni'mataka. Tulisema kule kujaliwa na Mwenyezi Mungu neema yoyote ni neema, lakini kujaliwa tabia ya kuwa unashukuru pia ni nini hiyo? Neema kubwa zaidi, kwamba wewe ni muungwana, ukineemeshwa unashukuru. Sasa yeye kitendo cha kuwaelewa sisimizi tu, katabasamu, kacheka, akaona hii haipiti bure, kanyanyua mikono. Sisimizi kwa mlio wake, mimi nimeelewa anasema nini. Rabbi auzi'ni, rabbi alhimni, rabbi yassirli, rabbi sahili, ewe Mola wangu niwezeshe mimi, ewe Mola wangu nifanyie wepesi mimi mja wako Suleiman nini? An ashkura ni'mataka, niwezeshe kuwa ni mtu mwenye kushukuru neema yako unaponipa. Saidisha, hata wewe unayo nguvu ya kuongea vizuri na mkeo unavyotaka wewe.
Neema hiyo. Kuna watu wanamaliza miezi mitatu hawezi kuongea na wake zao. Ndio. Mwingine anaweza, lakini kiraa moja tu anahitimisha. Mwingine anaweka mkono tu, inshallah, wallahi wa billahi, siku yote nikijaliwa utaniona. Niache tu, sina nia mbaya. Ukiona uelewi hayakuhusu.
Yote neema hiyo.
Sasa na wewe umepewa nguvu, mshukuru Mungu. Usikae tu ukatambatamba, uliza utaambiwa. Mimi naamua kupumzika, mimi sijawahi kuchoka. Kwenye lile uchoki. Mshukuru Mungu, we kiboko. Lakini nawe ni neema. Hata yule ambaye kajaliwa ulimi, pale ambako wenzake wamekwenda kuposa wote wamekataliwa, yeye pesa hana, lakini ana ulimi. Mwanamume mistari. Mwanamume mistari. Mwanamume kama una mistari tatizo. Ndio. Ukaenda wewe kuposa ukatoa mistari, binti akakuelewa mpaka anakurupuka anasema nimechelewa wapi mimi kukujua wewe? Huna dara wala mia. Yaani ile mistari tu. Ukampamba, ukampamba, ukampamba mpaka akahisi kakaa katika daraja ya ufalme. Hiyo nayo ni nini? Neema. E bwana we, kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia meno magumu, mfupa wa kuku wa kienyeji unasagika akitoki kitu. Samaki anamtafuna na miba yake akitoki kitu. Neema.
Eh.
Kuna mtu akila embe moja tu meno yote hayawezi.
Kweli.
Mwingine anakaa kitako anapiga embe 30, alafu anauliza hal min mazid? Kuna nyingine? Wala usije ukadhania neema za Allah uwe mtume, uwe na ilmu, uwe na mapesa, unaamini hizo ndio nini? Neema. Wakati mwingine hata ufupi unakuwa neema.
Eh? Ufupi.
Ndio. Inafika mahala kuna mambo mazuri uko mbele wanatakiwa watoto wadogo, wewe kwa ufupi wako unahukumiwa, pita wewe mtoto, wewe rudi. Mtu mfupi anahukumiwa na yeye mtoto anapita. Lakini wakati mwingine urefu nao unakuwa neema. Mahala wanatakiwa watu wakubwa, wewe unapita, wewe mtu mfupi unaonekana mtoto, toka hapa. Mtu mrefu, nendeni watu wazima. Kumbe jitu refu tu lakini toto linaenda kuchukua neema.
Asante Sheikh.
Ndio. Hata unene nao
Mm.
neema. Watu walikuwa wanapiga mwizi hapo Kilimahewa, katokea mtu mmoja kafa kibonge namna hii, akasema mwacheni, akaenda akamkalia kafa hapo hapo.
Kuinuka.
Unaona ambao akiwa wanasafiri na wazazi wake wanakodi keri, hata kwenye bajaji hatoshi, hapiti. Kilimahewa kwenye keri. Utafikiri mmebeba matenga ya kuku kutoka Singida. Unene nao neema. Unaweza ukamkuta mtu mzima kimpima kwenye mzani ya kilo 23.
Sana.
Kwa hakuna kisichokuwa neema kwa Allah. Eh bwana, hata ndevu nayo neema. Ndevu nazo? Yaani kuna mtu anachezea kidevu anatamani na mizi toke. Aziji Mungu hajampa ndevu. Hana hapo wala nyumbani.
Eh?
Mwenyezi Mungu ana ufundi wake shekhe. Wewe kijana una uwezo wa kuona mbali. Kuna kijana mwenzio mdogo, wewe mkubwa, lazima atumie miwani. Wewe mzee unasoma utumii miwani. Kuna wazee wenzio hawawezi, lazima watafute nini? Itakavyokuwa ni neema. Marehemu babangu Rashid bin Hamed bin Ali wa Mziwanda alladhi, katika neema aliyompa Mungu, yeye pua yake ilikuwa haipati testi yoyote. Weka mzigo wa kinyesi hapa, yeye anakula hapa, haelewi chochote. Katika neema aliyopewa na Mungu alikuwa hivyo. Harufu asikii yoyote, sio nzuri sio mbaya. Umepaka perfume, kuna mtu ana perfume kali anauliza ndo nini? Usipake wewe wala usimpake. Alikuwa haelewi. Mungu kamziba uwezo wa kupata nini? Ya harufu. Alikuwa hapati harufu kabisa.
Babangu mimi mpaka ameondoka. Mtume Suleiman alipomaliza kicheko cha furaha alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala, akasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Sasa hapa na muda ushakwisha, do wacha tukimbie. Walikulli ni'matin fil insani aslun, kila neema kwa mwanadamu ina nini? Muangalie kijana aliyekuwa timamu, uone kijana huyu Mtume Suleiman ndio kijana wewe. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala wali. Kafanya idraji. Hata kama baba yako hujamuona na neema yoyote kwa mujibu wa akili yako, ikile kitendo cha Mungu kukujalia kuwa wewe unaswali ni neema kwa babako. Ile kuwa wewe Allah amekujalia una ilmu ni neema kwa babako na mamako. Ile Allah kukujalia una pesa ni neema kwa babako na mamako. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala. Mungu niwezeshe mimi niwe na utamaduni wa kushukuru neema ulizonineemesha mimi, lakini pia na neema ulizowaneemesha nani? Wazazi wangu wawili. Sawa, kuna neema fulani umeziona ama hujaziona, lakini Mtume Suleiman kuna neema akaziona. Babake alikuwa mfalme, babake alikuwa ni mtume, babake alikuwa na elimu, babake alikuwa na watoto wengi 19. Mzee Daudi. Kwa hili Mwenyezi Mungu niwezeshe niwe nashukuru neema zako ambazo umenineemesha mimi na wazazi wangu, wa an a'mala salihan, akukoma hapo, na nifanye lililo jema, akukoma hapo, tardahu. Unaweza ukaliona zuri, lakini Mungu alimfurahishi. Kwa Mtume Suleiman anamuomba Mwenyezi Mungu pia amuwezeshe afanye zuri. Zuri gani? Tardahu. Wa adkhilni birahmatika, niingize mimi kwa kupitia huruma wako, fi ibadika salihin, fi ma'iyya ma'a ibadika salihin, niwe pamoja na waja zako wema. Yeye akujisifu kuwa mwema. Jambo la kwanza hapo tulipofunga leo, aya ngapi? 19. Jambo la kwanza tulilolisoma, vyovyote uwavyo, kumbuka wazazi wako, waombee dua sana wazazi wako. Mtume Suleiman alikuwa na mengi aliyopewa kama ambavyo baba yake alikuwa na mengi, lakini pia alikumbuka neema za wazazi wake. Wewe hata kama baba yako ni mtihani mlevi, lakini pia baba yako kapata neema kukupata wewe unayejua ulevi haufai. Baba yako mlevi sio? Lakini baba yako kaneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Moja katika neema hizo ni kukupata mtoto wewe ambaye wewe unajua kwamba ulevi haufai, ambao babako anatumia. Babako kaneemeshwa kuwepo wewe, imamu wa msikiti, mwalimu wa madarasa, muadhini wa msikiti, mfanya biashara mwenye mihela. Babako anazo neema. Mshukuru Mwenyezi Mungu na muombee mzazi wako. Midomo mipana. Tumekuwa wepesi kuwasukuma motoni wazazi wetu. Hii sio dini. Hata kama babako ana mapungufu, wewe si unajua anafanya makosa babako?
Wewe umeneemeshwa, lakini wewe neema zote ulizoneemeshwa ni za babako. Kama Mtume alivyomwambia yule bwana, alimwambiaje? Anta wa maluka li abika, wewe na mali zote ulizonazo ni mali ya nani? Kwa hiyo wewe na ushehe wako mali ya nani? Wewe na miswala swala yako mali ya nani? Muombee babako asubuhi, mchana, muombee babako. Sio unafanya kazi ya kumlanilani babako. Lini uliwahi kutoa mchozi usiku baada ya kuswali rakaa mbili, unamlilia Mwenyezi Mungu babako arekebishwe, ajirekebishe? Lini ulifanya hivyo? Unampenda babako? Babako unaamini hajawahi kutoa mchozi kwa matatizo yako? Unaamini hilo? Pengine ulipindwa huko na maradhi fulani, polio, pepopunda, babako kahangaika na we mpaka anashindwa kukushika, analia upate uzima. Leo umepata uzima, umekuwa, umepata elimu, babako umuombei? Nafikiri mimi na baba, yaani baba yangu chizi shehe. Yaani anachowaza yeye baba akiamka asubuhi kwenda kulewa tu. Babangu akiamka anawaza kamari. Wewe ndio mwenye matatizo sasa, ambaye unamnadi nani? Babako.
Sawa.
Matatizo ya mzazi wako nani wa kuyatetea? Ni wewe. Na wewe ndio uwe mstari wa mbele kwa wanadamu wenzio na kwa Mola wako. 89% nimekuwa nikisema hili, watu wanawanadi wazazi wao wachawi. Baba yake mama yake anadhalilika, anaitwa mchawi sababu yeye, alafu anataka pepo. Ridha Allah fi ridhal walidain. Hata kama ndio unahisi hivyo, ushasukumwa moyo wako, unashindwa kunyamaza. Moyo wako unakusukuma, inawezekana kweli baba naye cheketu cheketu maepe, unashindwa kunyamaza. Kwa nini Mungu ameiumba hii midomo miwili kuwa inafunguka na kufunga? Maana yake sio kila kitu cha kusema. Kunusa nusa kila kitu, hata kama vyakula vikuhusu vya nyumba ya jirani nusa, na ndio maana pua hazifunguki na kufunga hizi. Lakini midomo inafunguka na kufanyaje? Kuna mengine sema, mengine kuna mengine kula, vingine kuna vingine kunywa na vingine. Sio kila kitu unakuwa mropo mropo tu. Mi mama sina, mamangu mie mwanga. Ah bwana we. Waman yahon yashulil. Kwa hiyo usije ukakasirika sasa sisi tukimuita mamako mwanga, kwa sababu kaanzisha nani? Wewe mwenyewe ndio umeleta hizi habari hapa. Pointi ya kwanza tunasoma pale kwa Mtume Suleiman alikumbuka neema za wazazi wake, na sisi tuwaombee wazee wetu. Kitu cha pili, Mtume Suleiman ni mtume wa Mungu. Waja wema nambari moja, tunapowataja waja wema nambari moja wanakuwa nani? Mitume. Lakini huyu hapa Mtume Suleimani hakutamba kuwa mja mwema. Anamuomba Mungu, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Leo watu tunajinadi kwamba sisi ndio watu wa peponi, wenzetu wote wanaenda motoni. Kuna watu wanaamini kwa mitazamo yao na misimamo yao peke yao, wao ndio wanahusika kwenda wapi? Mara nyingi hupenda kusema hizo ni fikra za ulokole mambo leo au ulokole wa Kiislamu. Qur'ani imekataa, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Najmi, msijitakase wenyewe. Mungu anapiga marufuku. Sasa sijui aya hii watu hawajaiona. Yeye Allah Rabbul Izzati wal Jalal ndio anamjua nani aliyemcha Mungu wa kisawa sawa. Acheni kujipeleka wenyewe peponi na kuwapeleka wenzenu wapi? Mungu hataki hilo. Sio kujitakasa. Rudi tena kule katika Hujurat. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Kuna mabedui walikuja mbele za Mtume Muhammad wakawa wanatanua kwamba wao ndio waumini wa kikweli kweli, wao ndio kiboko. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume raddan ala qaulihim, Waambie waache kujinadi waumini wao wameshinda. Waambie waseme tu kwamba sisi tumeshakuwa Waislamu, imani bado. Wewe ushawahi kulingishiwa pesa ukaacha ili ujiite muumini wa kweli kweli? Ushalingishiwa kasha la hela, mtu kalisahau fuko, kiangalia ndani hela hata hesabu hijui, ukasema salamu alaikum, kuna fuko la fedha. Ushawahi? Hujapata hata mtihani wa hela? Ushawahi kupata mtihani kama Mtume Yusufu? Anamaliza kila kitu, anabaki yetu, afu anakuambia haitalaka Sheikh Musa. Unajinadinadi tu hata hayo hajakukuta. Musharaka. Amka. Ushawahi kupata? Alafu anayekufanyia hivyo ni mwanamke ambaye ana noti, ana cheo, yuko babu kubwa. Ustadhi, I love you. Ushafanyiwa wewe? Sasa na Mtume Yusuf sio kuambiwa I love you tu. Ilikuwa na vitendo, akatimua timua nguo zenye zote akatupia huko. Mguu mmoja mashariki, mmoja magharibi, haitalaka mimi tayari wewe tu tena. Yusuf anafunika kweli, afuniki yenu nyinyi hivi. Mtume Yusuf anafunika uso, anageuka, maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai. Sifikii huko. Va. Wewe unacheka cheka kama fisi. Lakini tutafumwa. Unataka? Unadhalilisha Waislamu wenzio. Jamani, turudini. Sote tunapambania kufikia katika daraja njema, tusipelekane motoni na sisi kujipeleka wapi? Peponi. Hapana, tutakiane kheri sote. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Mtume Muhammad anasema wale Waislamu wenye huruma nyingi, mwingi wa huruma, Allah anawahurumia sana. Mwisho Mtume alifunga alisemaje? Ala irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Wahurumieni viumbe wenzenu mnaoishi nao ardhini, Mola wa Allah aliyoko mbinguni atakuhurumieni. Sasa wewe una huruma gani? Unawasukumia wenzio kila siku motoni tu. Wewe una huruma? Inshallah Mwenyezi Mungu sote atatupeleka peponi na atatusamehe makosa yetu na atatuongoza njia iliyokuwa ya sawa sawa. Maswali matatu. Nimezidisha dakika 15. Hamna maswali, watu wote wameelewa. Huku kulia hamna. Haya. Twende Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.